Naam, habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV pamoja na Adelink TV. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane mkoa wa Morogoro, ambapo siku ya leo tunaingia kwenye banda la Dar es Salaam City Council Business Park. Almaarufu wafanyabiashara wadogo wadogo kwa maana wamachinga. Ni wamachinga wa aina gani ambao wapo hapa? Wamachinga wa Kariakoo ama wamachinga wa Machinga Complex? Wote tutaenda kuyajua tukishafika humu ndani. Na hapa kama hali tunavyoiona kuna watu ambao wengi tu wameweza kushiriki moja kwa moja. Nina imani mpenzi mtazamaji utavumilia kidogo kutokana na changamoto ya hapa, kelele ni nyingi kutokana na burudani na sherehe ambazo zipo. Na pale tunamuona makamu mwenyekiti wa banda hili, tutaenda atatuongoza kwa ufupi tu kwamba atuambie hapa kuna kitu gani ambacho kinachoendelea katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka 2024. Dada, habari yako bwana?
Nzuri za kwako.
Safi, naona umenawiri.
Nimenawiri.
Umependeza.
Asante.
Jamani, hebu nipe siri ya mafanikio kupendeza huko ni nini hasa?
Siri ya mafanikio si mfanya biashara.
Fanya biashara.
Siri ya mali.
Ujasiriamali.
Ndio.
Tunaona bango hapa imeandikwa Dar es Salaam hivyo na hivyo hivi na hivyo. Labda ni washiriki gani ambao wameweza kushiriki katika maonyesho haya? Wa machinga wa Kariakoo, machinga wa wapi, wa machinga wa Machinga Complex, wa machinga wa wapi kwanza?
Ni wamachinga mchanganyiko tu kwa hapa. Asilimia kubwa washiriki ambao wako hapa ni wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanatokea Machinga Complex, lakini pia kuna wafanyabiashara wengine ambao wametoka wilaya zingine, Kinondoni, Temeke, Ubungo, Kigamboni, sote tuko hapa.
Ameweza kuwachanganya. Kwa ufupi naweza tukasema kwamba kwa ajili ya jiji, au sio?
Hapana, sio kwa ajili ya jiji. Mimi hapa naitwa Mosta Kilian Ndimbo, ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo mkoa wa Dar es Salaam, na pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi hapa Nane Nane. Kwa hiyo sasa niliweza kuchanganya kwa nafasi yangu nilionayo, niliweza kuchanganya wilaya zote tano, tuko mahali hapa.
Yote ni ubabe wako wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe sasa kiongozi wa mkoa.
Jina watazamaji hawakulisikia.
Naitwa Mosta Kilian Ndimbo, makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo mkoa wa Dar es Salaam.
Haya. Sasa mpenzi mtazamaji, tuko katika banda hili la mkoa wa Dar es Salaam, la jiji au ni la mkoa?
La si mkoa.
La mkoa wa Dar es Salaam.
Banda la Machinga.
Banda la machinga mkoa wa Dar es Salaam.
Banda la Machinga, Machinga Complex Ilala.
Machinga Complex Ilala.
Ndio.
Kama ulivyoweza kusikia mpenzi mtazamaji, nilikuwa napewa kidogo elimu na makamu mwenyekiti ambaye anatupa elimu kidogo kuhusu ushiriki wa banda hili. Hebu makamu mwenyekiti, hebu tuambie ushiriki umeuonaje?
Ushiriki tuko vizuri, lakini wateja hamna.
Watu wapo kwanza. Wateja hamna.
Wateja hamna.
Wateja hamna. Labda unafika
Tunawaita wateja, jamani, mje mtuungishe. Tuna vitu tofauti tofauti, tuna vitu vizuri.
Labda utofauti wa banda lenu na mabanda mengine ambapo hata mteja anaweza akavutika, labda muna nini na nini cha tofauti kwanza?
Sisi tuna vitu vingi. Tuna batiki, tuna mikoba ya Kiafrika, tuna vitu vizuri, tuna vitu vingi, tuna shanga, tuna kompyuta, tuna vitu vya kilimo, tuna viatu culture.
Labda nataka kufahamu kitu kimoja. Utaratibu wenu wa uuzaji upoje, umekaaje? Na kama wateja wanakuja wakiingia ndani ya maonyesho haya Nane Nane, waije kwenye banda gani ama sehemu gani maarufu, karibu na sehemu gani maarufu?
Wateja wakija humu ndani waje banda la Machinga Complex, watatupata sisi, tunapatikana hapa na bidhaa zote zinapatikana hapa.
Okay. Mpenzi mtazamaji, nachojaribu kidogo kuweza kupata uzoefu kwanza, kipindi naendelea kuingia humu ndani. Labda wewe binafsi mwenyekiti, umekuja na biashara gani?
Mimi binafsi nimekuja na biashara ya batiki.
Batiki.
Ndio.
Ndio hizi tunazoziona au ni zipi?
Hizi hapa.
Ya, ziko huko. Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa, mwenyekiti naye amekuja na biashara batiki, lakini tunamuona kuna mama hapa naye tutakuja kwake na huko nako tutakuja kwake. Biashara kuja nazo ndo hizi. Ungesogea hivi kidogo ili mradi wa mtazamaji watutizame wote. Ungekuja kwa huku watutizame wote kwa pamoja. Hizi batiki kawaida ni shilingi ngapi?
Hizi batiki kawaida ni shilingi 10,000. Hivi hapa ni vikoi.
Hivi ni vikoi.
Hivi ni vikoi.
Okay.
Batiki hizi hapa 25,000.
Batiki ngoja tuzibebe kwanza ili watazamaji watuone. Batiki ndio shilingi ngapi hizi?
25,000 pisi moja, pisi mbili 50,000.
Hapo unaweza kushona nini na nini labda?
Unaweza kushona suruali na shati lake, unaweza kushona gauni safi kama hili hapa.
Okay. Gauni imetokana na batiki.
Na batiki.
Sasa hii ni batiki kiroba ni nini hichi? Chakati hichi. Maana mimi nahitaji utaalamu mnielimishe hapa. Nimeona utaalamu ni nini?
Batiki ya gunia hii.
Batiki ya gunia.
Ndio.
Lakini gunia sio gunia ile ambayo tunaijua, ni style tu tuseme.
Ni style tu, sio ile gunia ambayo naijua.
Okay. Okay. Labda kwa mtu ambaye labda yuko wapi mbali huko, anahitaji kupata mzigo wenu, utaratibu uko?
Utaratibu sisi tunapatikana Machinga Complex.
Machinga Complex.
Ndio. Niko pamoja na dadangu hapa.
Huyu ni dadako?
Ndio.
Dada mmoja. Mama mmoja.
Damu moja, mama mmoja.
Mama mmoja.
Ndio.
Naye Ndimbo.
Na yeye ni
Ndi. Habari yako?
Mimi habari yangu nzuri, nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Salma Rajabu Abdalla, natokea Machinga Complex, ni mjasiriamali wa biashara ya batiki, mashati kama unavyoyaona na magauni kama hivi yalivyo.
Labda kwa watu ambao wanahitaji kuwapata sasa, kwa sababu bidhaa tumeiona, tuna mpiga picha yangu, ningeomba unifanyie msaada mmoja ili Watanzania waweze kuona nguo ambazo zipo. Hii ni kikoi.
Hichi ni kikoi ambacho kina mita 2, tunakiuza 10,000.
Ehe. 10,000.
Ndio. Tuna batiki ya mita 3, tuna batiki ya mita 3 tunauza 15,000.
Okay.
Na tuna batiki ya mita 4 au yadi 4 tunaiuza 25,000.
25.
Bei ya rejareja. Lakini pia tunauza jumla.
Okay.
Tuna mashati ya wanaume, tuna magauni ya kacha kama hivi unavyoziona. Tuna mashati kama haya makada wa CCM na wengineo.
Bakada simu. Nimeona hapa kama kuna suruali hivi au sio suruali?
Hizi ni kaptula.
Kaptula.
Naam. Hizi ni kaptula.
Special kwa ajili ya
Yaani watu wote wanavaa.
mwanamke.
Mwanamke anavaa, mwanaume anavaa. Ni unisex.
Unisex.
Yes.
Okay.
Pia nina mashuka ya batiki ambayo tunaya design kwa mtindo huu wa patch patch tunaita.
Batiki. Nini?
Patch patch. Vipande ambavyo tunashona magauni au tumeshona mashati, vipande vinavyobakia ndio tunatengeneza shuka.
Patch patch. Vile vipande shuka.
Ndio design ambazo tunazidesign.
Inaitwa patch patch.
Patch patch.
Labda kwa mtu ambaye anahitaji kuwapata, labda mawasiliano yenu yapoje kwa ufupi?
Mawasiliano yetu tunapatikana Machinga Complex kwa namba zifuatazo: 0654 68 79 68. Najulikana kwa jina la Salma Mngoni.
Salma Mngoni.
Ndio.
Mbona Ndimbo alifiki mwishoni?
Sikutaka kulijataja kwa sababu sionekana basi ingine nimepata nafasi ya upendeleo kutokana na mdogo wangu na cheo chake. Kwa hiyo inabidi nitumie baba mmoja mama mmoja.
Au baba mmoja. Mama mmoja. Okay.
Nyumbi hii bombi hii.
ukisikia kokoliko shuka hapo hapo.
Nyumbi hii bombi hii.
Kokoliko?
Shuka hapo.
Ikiwa na maana gani?
Yaani ukisikia kokoliko ndo umefika Songea.
Yaani kumekucha.
Kumbe Wangoni. Wangoni. Okay. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuiona bidhaa nimeweza kuipenda. Na hapa asilimia kubwa tulipo ni batiki mwanzo. Hapa sasa namkuta mtaalamu mwingine ameweza kukaa na mimi nitahitaji kukaa na yeye atueleze kwa upande wake nini anafanya. Lakini hapa anauficha mkoba huu. Huu mkoba umekuwa yani ndani ya maonyesho kama hii. Kwa wewe ambao unahitaji vipochi vya kisasa, unahitaji vitu vya kisasa, unaweza ukavipata. Mimi naomba niruhusu mkoba wako nirudishe kule kule.
Hamna shida, hamna shida.
Habari yako dada?
Salama tu, habari za kwako?
Kwa majina,
Kwa jina naitwa Nela Anthony Gabrieli, napatikana Machinga Complex, ila kwa sasa napatikana Morogoro Nane Nane. Ndio.
labda kilichokuleta hapa Morogoro na nini kikubwa zaidi ni kipi?
Hapa kilichonileta zaidi ni biashara ambayo ndio imenileta hapa Nane Nane. Ndio.
Biashara ziko nyingi.
Biashara ambayo imenileta ni batiki ambayo unaiona hapa, pamoja na huku mashati kama haya, magauni pamoja na vikoi ambavyo ni hivi. Vyote vinapatikana Machinga Complex. Hapa tumekuja kwa ajili ya maonyesho na pia kwa biashara zaidi. Ndio.
Mwitiko kwa mtizamo wako ama wewe kwa unavyoona mwitiko wa wananchi katika maonyesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki,
Kwa muonekano wa mwaka huu naona uko tofauti na mwaka jana. Kwa muonekano wa mwaka huu biashara imekuwa ni ngumu, wateja sio wengi, sijaelewa ni kwa sababu gani, lakini pia neba niseme ni kwa sababu labda changamoto za biashara ni kawaida, hatuwezi kufanana, ila kwa sasa naona hali sio nzuri. Wateja hawaingii yani.
labda ushauri wako mkubwa zaidi ni upi kwa mamlaka husika ambazo wanazoandaa maonyesho haya? Nini kizidishe matangazo au kitu gani kizidisha uwepesi, nini kifanyike ili wateja waweze kuja?
Kwa maoni yangu nilikuwa napendekeza kama tutembelewe pia hata na viongozi pia wakija, nafikiri ni hamasa. Unapotembelewa na viongozi wa aina mbalimbali pia ni hamasa, na matangazo pia tuzidi, kwa sababu mimi kama kushiriki ni mwaka wa pili.
Kwa hiyo napendekeza pia yani kuwe na hamasa kubwa, tufahamike hii Nane Nane kama inafahamika basi ifahamike zaidi, na tupate hata zile ni ofa za kutembelewa na viongozi, na fii itasikika zaidi.
Hapa nyinyi tokea mmeanza mmetembelewa na viongozi gani kwenye banda lenu?
Hii na mkuu wa wilaya ya Ilala ndio aliyepita leo. Tangia tumeanza.
Kwa takriban watu wangapi?
Sina uhakika.
Zaidi nitaenda kuiongoza kwa nitaiuliza. Eti kiongozi wa dada Ndimbo, mimi nataka kufahamu kitu kimoja kwa upande wako. Viongozi kwa hapa, watu wenu mna washiriki wangapi ambao walioshiriki maonyesho haya?
Hapa mpaka sasa hivi tuna washiriki wanafika 80. Ndio.
Na kwa nini mnafikiri kwa nini wageni hawaji? Prosesi za kwenda kutoa taarifa nyinyi hamtoi, au wao wenyewe ndo wanapanga wapi ende wapi na wapi ende wapi?
Nafikiri ni mambo tu yameingiliana, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa, kwa watu wengi wapo huko kwenye ziara yake. Ndio.
Okay, sasa dadangu, wewe brand yako hasa unaihitaji? Biashara yako, jina la biashara yako.
Brand yangu ya jina langu naitwa Nei Batiki. Ndio.
Mfano mtu yuko nje ya nchi anahitaji batiki kutoka kwako, anazipataje?
Atazipata kwa kutumia namba ya simu ambayo ni 0788 22 90 78. Ananipata Machinga Complex, hapo ndio po ofisi, lakini akinipigia simu popote pale nipo. Alipo mimi nipo.
Alipo?
Nipo.
Wewe unatengeneza kila aina ya batiki.
Ndio.
Kila aina batiki. Kwa mimi hata nikija na style yangu, nataka batiki yangu ina rangi fulani na rangi fulani, naweza kuipata?
Unaipata. Unaipata.
Siku ngapi ambapo batiki labda kuitengeneza mpaka inakamilika?
Inategemea na design yako. Kuna design ambayo unaweza kuimudu ndani ya siku moja, ya pili ukaipata. Kuna design ambayo unaweza kumudu pia ndani ya siku mbili, ya tatu unaipata. Inategemeana na design unaoniletea.
Na pia ni mshonaji?
Hapana, sio mshonaji. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, umeweza kuisikia namba yake dada yetu hapa kuhusu upatikanaji wa batiki. Nikija kwa dada yangu tena ambaye ni makamu mwenyekiti, dada Ndimbo. Mimi nashika hadi lakini la kwangu ni Ndimbo tu. Ndimbo, nimekusikia ukizungumza hapa, unatamani kiongozi fulani aweze kuja. Nataka uzungumze mwenyewe ili wanaotufuatilia online moja kwa moja ikiwa waweze kuambia moja kwa moja. Unatamani nani aje?
Natamani mama angekuja.
Mama gani?
Mama Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu iko wapi?
Kwa sababu mama akija hapa watu wengi watakuja. Sisi tunampenda sana mama. Watu wengi wanampenda mama, watakuja na tutafanya biashara.
Kwa mama anaweza akawa kwamba ni kigezo tosha kwamba na yeye ni moja kati ya mtu katika maonyesho kivutio.
Ndio, ni kivutio kwa sababu watu wengi wanampenda mama.
Yes.
Najua kila mtu katika banda letu, jamani, mama yuko Morogoro, mama yuko hapa, atakuja kweli, mama yuko hapa, atakuja kweli.
Katika banda letu shauri ya wilaya ya Kilosa
Sasa hatujui ratiba yake imekaa vipi, lakini tunatamani mama angekuja, angeingia huku na nena, watu wamuone, watu wafurahi, wasiishie tu kumuona kwenye TV.
anajishughulisha na ufugaji wa nyuki pia
Kuna watu wanatamani wamuone mama live. Kwa hiyo akiingia, kwa sababu wanataka kumuona mama,
asali nzuri, na utakuta na asali iliyochujwa vizuri kabisa,
Ni wananchi ama niseme kwamba ni wafanyabiashara katika viwanja vya Nane Nane mkoa huu wa Morogoro ambapo ni kanda mashariki, wana hamu kubwa sana ya kuweza kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wamepata taarifa kwamba rais yuko ndani ya Morogoro.
mazao mbalimbali kama kashata iliyotengenezwa kwa njia ya
Wanatamani angalau tu achepukie kidogo, angalau wanavyosema wenyewe kwamba Rais Samia Suluhu Hassan akija katika maonyesho haya japo wao binafsi watajisikia faraja na furaha kwamba biashara zao zitakuwa kwa madai yao wanasema kwamba biashara watakuwa wameshazifungua.
viumbe hai, yani wanyama pamoja na mimea, wao wanapatikana wapi? Ni banda letu hili hapa la Kilosa. Lakini katika banda letu kule pia utakutana
Ndimbo, namba iliyotajwa pale ndio ile
Ndio hiyo hiyo
ndio hiyo.
wengine
ya biashara.
Okay.
wengi kabisa kama ASSAH Saha Farm wa
Tumebakisha dada moja, lakini kabla hujahudumia wananchi au wafanyabiashara, wateja tuseme, hebu tuambie utengenezaji wa batiki unapoamua kutengeneza,
kutengeneza yogurt pamoja na mtindi, kupatikana Dumila. Lakini pia wasiliana kwa namba ya 0713 99 90.
unapoamua kutengeneza utengenezaji batiki ya moja, unaweza kutengeneza kwa siku mara ngapi, kwa yani batiki ngapi kwa siku?
Kadhalika kuna tisho
Sana sana nauza tu. Swali hilo dadangu ndo anatengeneza batiki.
Wewe ndio mtaalamu.
Mtaalamu afu mimi ndo nimeleta, mimi nauza.
na wanapatikana.
Mimi nakaa tu mezani kuuza.
Yeye kwa kiwandani.
Utakutana na Jamii Fresh Peanut Butter, yeye anajishughulisha na
Wewe katika uzoefu wako wa mauzo yako unauza zaidi nchi gani?
kwa hiyo vizuri na zinasagwa katika hali ya uzuri kabisa na kuchanganywa vizuri katika kupa ile peanut butter.
Tanzania tunauza na nchi za nje pia tunauza. Ndio.
Kumbuka peanut butter hii
Dada
Naam.
ni ya
Brand yetu inaitwa African Dream
kitu chochote kile
Culture.
bwana, huyu dada ambaye ni mama nimemwona muda mrefu sana katika harakati hizi za kutengeneza batiki.
asili ambayo
Mama, toa nafasi sasa nyingine.
matumizi
Msimu huu wa Nane Nane unawapa ofa gani watu watakaokuja katika banda lako?
075.
Na hapa ofa kwa kuwapunguzia bei, nawakaribisha sana.
Kuna
Na pia tunamshukuru Bi Stella ambaye ni meneja wetu wa Machinga Complex kwa kujitoa kwake leo tumeweza kuonekana na kujulikana kwa mwaka 3 sasa tunashiriki maonyesho haya ya Nane Nane.
wanajihusisha na utengenezaji mnyororo thamani wa zao la viazi lishe. Hao wataunga viazi
Tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu ambariki.
Licha ya hivyo niseme tu kwamba mpenzi mtazamaji, tuko katika banda hili, lakini kwamba si haba watu wanahudhuria katika maonyesho haya, na kama huku tunavyoona kuna vibegi vya kila aina, na huku ukiangalia kuna nguo za tofauti ambazo tunazoziona hapa kwa ajili ya kama sisi wanaume, nguo zetu zipo za Kiafrika zaidi, nguo zilizokaa Kiafrika zaidi.
lishe za pilipili kwa kutumia viazi lishe, na wanatoa pia huduma mbalimbali kama vile kukausha jua. Kuna nyemi kitas, hao ndio
Na tukiangalia katika nguo hizi tunaona kuna nguo za tofauti tofauti. Kuna nguo za tofauti tofauti ambapo hii nguo kikawaida sio zile nguo ambazo zinazojirejea.
samaki,
Hata ukiangalia nenda dukani utaweza kupata nguo kama hii?
vifaranga vya samaki kwa wote.
Jibu ni kwamba dukani huwezi kupata nguo kama hii.
Kupata vifaranga vizuri kwa Mr.
Na kama huwezi kupata nguo kama hii, ni wapi utapata nguo kama hizi?
John Kariakoo Vidunda wilayani Kilosa.
Sio sehemu nyingine, ni hapa hapa katika upande wa Machinga, pale Machinga Complex.
Lakini jihusisha na manukato, utapata pia shampoo nzuri kabisa ambayo inafaa kwa kusafishia masofa
Pia ndani ya maonyesho ya Nane Nane unaweza ukapata bidhaa hizi, na kama nilivyozungumza hapo mwanzo, kwa madada zetu tuna mikoba ile, mikoba ya kisasa kabisa, mikoba ambayo hata ukiubeba
1 602. Kumbuka wajasiriamali wote hawa na halmashauri ya wilaya ya Kilosa.
haukuchefui, tuseme kwamba kwa Kiswahili cha pwani kwamba haukuchefui.
Lakini pia utajikuta Tujitume Group, wao wanahusika sana na ushonaji wa nguo kama suti za kiume.
Mkoba ambao ukibeba, mkoba ambao unakupa unapendeza kwa dada, anapendeza vizuri sana.